Mheshimiwa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ndani ya miaka yake mitatu hii amekuleteeni madarasa yasiyopungua 120 yatakuja, lakini leo yako madarasa 60 pale. Jamani, tumpigeni makofi Mheshimiwa mbunge. Mimi ninachotaka kusema kwa ndugu zangu wa kisiwa cha Pemba, na mimi nawaonea huruma sana kabisa, maana yake wamekuwa wanafanywa kama watu wajinga, hawajui dunia inakwenda vipi, hawajui binadamu anataka nini kwenye maisha yake. Maana kuna uongo mwingine hata mtu akija kukudanganya na wewe una maarifa. Na bahati nzuri sisi Wapemba tumesoma vizuri tu, tunaoelewa mzuri tu kwa mambo. Kuna mambo huwa yanafanywa na central government, yani serikali kuu, kuleta umeme, kujenga madarasa hayo, kutengeza barabara kama hii hapo nakuja, elimu, afya. Lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe na mbunge na mwakilishi. Mwakilishi anapewa milioni 20 kila mwaka kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wake. Wabunge walikuwa wanapata milioni 24, 25, sasa hivi wameongezwa, nadhani watakuwa wanapata milioni 35. Hizi fedha kwa ajili ya maendeleo. Leo cha kusikitisha sana, watu wa Kojani werevu, hata anakuja mtu na kipolo cha mchele cha 25,000 anakupa kwenye nyumba yako, unaona kakuachia kitu cha maana sana, wakati kuna elimu ya watoto wetu hawa. Mheshimiwa Chande huyu kasoma Kojani, tena Kojani kisiwani. Kilichomfanya leo awepo kwenye nafasi hii ni elimu. Kweli si kweli? Baada ya kupata maarifa alilipiwa na serikali huyu. Hiyo mlikuwa mnaambua serikali mbaya, hiyo nzuri sijui itakuja lini na wao wamefanya nini.